Kila senti ya nchi inapaswa kuidhinishwa na Bunge kwa mujibu wa sheria ambazo Bunge limetunga, sheria za makusanyo Finance Act na sheria za matumizi Appropriation Act. Na katika tamko letu ambalo limesomwa tumeeleza namna gani ambavyo tunakwenda kufanya kuhakikisha kwamba kila aina ya ukiukaji wa kidemokrasia, kwa sababu kutokufuata sheria na kutokuzingatia katiba katika matumizi ya fedha ni sehemu ya ukiukwaji wa misingi ya demokrasia. Sababu misingi ya demokrasia ni uwakilishi, uwakilishi ndani ya bunge, bunge linaamua kuhusu mapato na matumizi. Kwa unapotumia tofauti, maana yake ni kwamba unaendana kinyume na hiyo misingi muhimu ya demokrasia. Na kwenye tamko letu tumeeleza ni nini ambacho tunakwenda kufanya kwa ujumla mzima wa hali hii ya mmomonyoko wa demokrasia katika nchi yetu. Miongoni mwa hayo ni pamoja na kufungua kesi, wanaita strategic litigations, pale ambapo tunaona kuna ukiukwaji wa sheria umefanywa na viongozi na pamoja na rais, pale ambapo matumizi mabovu yanapokuwa yamefanyika. Lakini pia kwenye tamko letu tumeeleza kwamba tutakuwa na hatua za kijamii, hatua za wananchi wenyewe za kuchukua dhidi ya ukiukwaji huo wa katiba au ukiukwaji wa sheria mbalimbali. Tumejadili sana katika hizi siku mbili namna ambavyo sheria ya manunuzi haifuatwi, serikali inafanya matumizi makubwa kwenye mambo ambayo bunge halijapitisha wala halijajadili, mabilioni ya fedha kama sio matrilioni ya fedha kutumika kwenye manunuzi bila ruhusa ya bunge. Lakini pili, kumezuka mtindo sasa hivi mkurugenzi wa mashtaka anatumika kwa ajili ya uporaji wa mali za watu. Kwa hiyo kama wakitaka mali zako wanakuletea kodi kubwa, alafu mna negotiate na mkurugenzi wa mashtaka. Hatujaona mahala popote kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mapato haya yakirekodiwa na matumizi yake. Kwa maana yake ni kwamba ni njia inatumika kupora watu na watu kujilimbikizia mali, na ni vitu vyote hivi tumevieleza kwenye tamko letu ambalo mmegawiwa kwamba tunakwenda kuchukua hatua. Ndio hiyo tumesema kwamba mwaka 2019 hautakuwa mwaka ambao tunakubali tu amri ambazo si za kisheria, si za kikatiba. Ni mwaka ambao tunachukua hatua kulingana na kila kitu ambacho tunaona kwamba kimeenda kupinga sheria au katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo Salim, usio na wasiwasi, wabunge wanayazungumza haya, lakini sasa tunataka tuyatoe nje ya bunge, tuyapeleke kwa wananchi, kuwaambia kwamba msidanganywe, sijui reli zinajengwa lakini kuna wizi huu, sijui ndege zinanunuliwa, kuna hasara hii au uporaji huu au wizi huu, sijui inajengwa Stiegler's Gorge, kuna hatari hii kwa nchi yetu, ama kiusalama au kimazingira au katika uvunjaji mzima wa haki zetu za kisiasa. Kwa msio na mashaka, hayo yote yamo ndani ya tamko letu. Mkilisoma vizuri mtayaona yote yamo ndani yake humo.